Hautateswa na majini, hautateswa na kitu chochote katika dunia hii. Yesu akiingia kwenye maisha ya watu ni kwamba analeta salama ya maisha ya mwanadamu. Tangu nimeanza kuhubiri mahali hapa, nimekuwa nikikushuhudia, sikumbuki niliumwa mwaka gani, mpaka leo sikumbuki. Never ever. Tangu nimempa Yesu maisha yangu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sikumbuki mwaka gani niliumwa. Hata wewe nafasi unayo sasa ya uchaguzi wa moyo wako na maisha yako ni kwamba utakapompa Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo ndipo utakapotengeneza salama ya maisha yako, hapo ndipo utakapotengeneza ule uzima milele. Maana neno la Mungu linasema kwamba Yesu anazungumza kwamba yeye ndiyo njia, kweli na uzima milele. Mtu hawezi kwenda kwa Baba bali kwa njia ya Yesu. Utakapomwamini Yesu au kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo ndipo utatengeneza salama ya maisha yako, hapo ndipo utakapotengeneza ule uzima milele kwenye maisha yako. Maana hakuna njia ambayo utaweza kuifuata ambayo itakupeleka kwenye uzima milele, bali ni Yesu Kristo peke yake. Na yeye anasema kwamba tazama, naja upesi kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Matendo yako hayo ndio atakayokuchagulia wewe ni wapi uelekee. Nafasi unayo sasa ya kutubu dhambi. Mpe Yesu maisha yako sasa awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo utakapoiepuka jehanamu ya moto wa milele. Hapo ndipo utakapotengeneza ule uzima milele kwenye maisha yako. Yesu Kristo peke yake ndiyo njia, kweli na uzima milele. Kila mtu amwaminie Yesu Kristo anao uzima milele. Kila anayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake amefanyika kuwa mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Nafasi unayo sasa ya kuchagua, uamuzi unao sasa wa kutubu dhambi na kumpa Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili siku moja baada ya kuondoka katika hili mwili linaloharibika na kuoza na kufukiwa mavumbini, ni kwamba tutakwenda kukaa pamoja huko juu mbinguni. Ndio kile kitabu cha Mwanzo kimetueleza vizuri, ile sura ya 3 mstari wa 17 umeeleza vizuri. Mwanadamu mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Hakuna atakayekimbia kifo. Nafasi unayo sasa wewe ya kutubu dhambi asubuhi ya leo. Nitakwenda kuomba na watu ambao wanasema kwamba ninaamua kutubu dhambi sasa. Nitakwenda kuomba na wewe ambao unasema ninaamua kuachana na maisha ya dhambi, ninaamua kumpa Yesu maisha yangu. Utafuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi inatosha, lakini leo nimesikia neno lako ya kwamba u mlangoni kuja kuchukua watakatifu, nami ninaomba niwe mmoja wapo wa watakatifu.
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi inatosha, lakini leo nimesikia neno lako ya kwamba u mlangoni kuja kuchukua watakatifu, nami naomba niwe mmoja wapo watakatifu.
Najua ya kwamba iko siku ambapo unakuja kuhukumu ulimwengu,
Najua ya kwamba iko siku ambayo nakuja kuhukumu ulimwengu, nami niko tayari sasa kuwa ni mteule wako Bwana Yesu.
nami niko tayari sasa kuwa ni mteule wako Bwana Yesu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Mungu wangu, naomba unifute kwenye kitabu cha hukumu.
Ee Mungu, naomba unifute kwenye kitabu cha hukumu.
Anzia sasa sitatenda dhambi tena.
Kuanzia sasa sitatenda dhambi tena.
Mimi ni mali yako Bwana Yesu.
Mimi ni mali yako Bwana Yesu.
Mungu wangu, naomba uniandike kwenye kitabu cha uzima.
Mungu wangu, naomba uniandike kwenye kitabu cha uzima.
Anzia sasa mimi ni mali yako.
Kuanzia sasa mimi ni mali yako.
Asante kwa wewe ambaye umefuatisha maneno haya, na Mungu wa mbinguni abariki maisha yako, na neema ya Mungu ya uzima iwe juu yako. Tutakwenda kuomba pamoja na wewe sasa. Kama una kansa, kama una vidonda vya tumbo, kama una homa za vipindi, kama una chochote kile kinatesa maisha yako, hiyo jua kwamba ni mpango wa shetani anatesa maisha yako. Lakini kwa wanadamu yanashindikana, kwa madaktari wameshindwa, kwa Mungu yote yanawezekana. Weka imani mbele za Mungu. Yule yule aliyemponya Tanzania na korona mwaka jana, hata mwaka huu ametuponya tena. Ndio huyu anakwenda kuponya maisha yako. Huyu anaenda kuitosha ile kansa ambayo inatesa maisha yako. Weka mkono kwa imani, elekeza mbele za Mungu. Nitakwenda kuomba pamoja na wewe, na Mungu atakwenda kuponya maisha yako na uzima utaingia tena. Weka mkono wako, nitakwenda kuomba pamoja na wewe. Uwepo wa Mungu uko hapa na nguvu ya Mungu iko mahali hapa sasa. Yuko tayari kwa ajili ya kuleta uzima kwenye maisha yako, maana Mungu ni upendo na Mungu ni uzima kwetu wanadamu. Kama una imani mbele za Mungu, anakwenda kuponya kabisa. Anasema kwamba anapoponya magonjwa kwenye kitabu cha Zaburi, akiponya magonjwa anaponya kabisa, haachi hata chembe. Weka imani mbele za Mungu na uzima unakwenda kuingia sasa kwenye maisha yako. Asante kwa wewe ambaye umetii mkono wako.
Pale panaposumbua na pale panapotatiza, na wewe ambaye umeamua kutubu dhambi na kumpa Yesu maisha yako asubuhi, weka tu mkono wako kwenye kifua chako. Tunakwenda kuiachilia neema ya Mungu juu ya maisha yako na uzima tele utakuwa kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
Katika jina la Yesu Kristo.
tazama ni wakati mwingine tena ambapo umetutuma watumishi wako tulinene neno lako mahali hapa,
Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu. Katika jina la Yesu Kristo, kwa uweza wako Yesu Kristo, katika jina la Yesu, jina la Yesu,
na umesema kupitia neno lako ya kwamba ipo siku hii dunia itakunjwa kama karatasi, lakini kuna mmoja mahali hapa amesikia neno lako na kulitii, na umesema kwamba atakayelitii neno lako atakula mema ya nchi na uzima ule milele utakuwa ndani yake.
katika jina la Yesu,
Baba Mtakatifu, Mungu uliumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, tunasogea mbele zako watumishi wako asubuhi ya leo.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu,
Umetutuma tumelinena neno lako na wote wamesikia neno lako, mwenye kulitii na kulisikia likaonekana nuru katika maisha yake, likaonekana nuru ikiponya mwenendo wa maisha yake, na siku moja baada ya kuondoka katika mwili unaoharibika tukafurahi pamoja naye huko juu mbinguni, kwa maana amelisikia neno lako, ameamua kutubu dhambi na kukupa Yesu maisha yake.
Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ndio, katika jina la Yesu,
Bwana, naomba ukaponye maisha yake, ukatoshe kila mateso yanayotesa maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
ponya maisha wapo katika vifungo vya dhambi, katika jina la Yesu tunakemea roho za dhambi, roho zote za kuzimu, roho za uasi, jina la Yesu Kristo aliye hai, toka ndani yao roho za mateso, toweka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Iwe ni mapepo, iwe ni majini, iwe ni kaka vidonda vya tumbo, iwe ni mapepo yaliyotumwa kwa homa za vipimo, iwe ni mapepo yaliyotumwa kwa ugonjwa wa kisukari, tunakuamuru kuanzia sasa, toka achia maisha ya mtu huyu, toka achia maisha ya mtu huyu, toka achia maisha ya mtu huyu.
Mapepo, majini, mashetani, chawi na ushirikina, kwa jina la Yesu weka moto, kwa moto lao, kwa moto lao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakemea roho ya magonjwa, roho ya mauti, kwa jina la Yesu.
Ninauachilia moto lao toka juu mbinguni, ukateketeze vidonda vya tumbo, ukateketeze mapepo majini yanayoleta homa za vipimo, mapepo majini yanayoleta ugonjwa wa kisukari, mapepo majini yanayoleta kansa, katika jina la Yesu Kristo ninateketeza kwa moto kutoka juu mbinguni, katika jina weka uzima ndani ya mtu huyu, ninaamuru uzima ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo, na kuamuru wawachiliwe ambao wanatesa biashara za watu hawa, na kuamuru kuanzia sasa, toka achia maisha ya watu hawa, toka achia biashara za watu hawa, toka achia katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wewe pumu, wewe kisukari, uvimbe katika tumbo, toweka, toweka, mapooza, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Vidonda vya tumbo, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Ninautuma moto lao ukateketeze kwa madhabahu za kiganga, giza, ninateketeza kwa moto lao, toka juu mbinguni katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Roho za mauti, toweka kwa jina la Yesu. Kisukari, presha, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ninatamka utokao kwako Bwana ukuje ndani ya watu hao, uwezo wako Bwana Yesu ukatende kazi, na uzima utokao juu mbinguni ukatende kazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Uzima uingie ndani, uzima uingie ndani yao, afya ingie ndani yao, ndani yao,
Ninaachilia maombi haya yote mikononi mwako, ninaweka watu hawa mikononi mwako Mungu, husika pamoja nao sasa.
Yesu Kristo aliye
Uponyaji wako Bwana ukaingia ndani ya watu hawa. Ninaileta hata nchi yetu ya Tanzania pamoja na mipaka yake.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ulituponya mwaka jana na korona, nami nimesema na tena sasa omba Mungu wetu ukaiponya nchi ya Tanzania, ukaponya magonjwa ya korona.
Ponya Tanzania, ponya Watanzania wote, waweke mbali na maambukizi ya COVID-19, waweke mbali na majanga mbalimbali, waweke mbali na roho za ajali, kwa jina la Yesu.
Ninaachilia hewa ambayo itakuwa ikitembea katika anga la Tanzania, ikawe ni kwa virus ya korona, ikamteketeze virus corona. Kila Mtanzania anayevuta pumzi akapokea uzima, akapokea uponyaji, akapokea itokayo kwako Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tanzania iwe salama, Tanzania iwe salama. Tunaweka viongozi wetu mbele zako, Bwana, waponye, walinde, wahifadhi katika siku ya uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na viongozi wote, Rais Pombe Magufuli, makamu wa rais Mama Samia na mawaziri Majaliwa wote na viongozi wote, wabunge na sekta zote za nchi yetu ya Tanzania, tunaweka mikononi mwako Mungu, ukawaponye na kuwalinda, ukawaponye na kuwalinda katika kila kona tembea, watembea katika ulinzi wako, tukizivunja na kuziharibu kazi zote za adui shetani ziletazo magonjwa, ziletazo udhaifu, hazina nafasi kamwe kwa viongozi wetu, hazina nafasi kamwe kwa wananchi wa Tanzania.
Tunaombea viongozi wote wa Tanzania, Bwana walinde, Bwana waponye na roho za mauti, waepushe maambukizi ya magonjwa kwa jina la Yesu.
Tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya mauti, roho ya mauti ambayo inawaua ndugu zetu, tunaamuru toka katika nchi yetu ya Tanzania, toka achia wa Tanzania kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Toka katika mipaka ya Tanzania, tunakukemea kwa jina la Yesu.
Hauna nafasi tena ya kuwa Tanzania, hata ardhi ya Tanzania tunaachilia moto lao ukateketeze nguvu zote za giza, iwe ni mapepo majini na madhaifu, roho ya mauti kuanzia sasa katika ardhi ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo, anga lote la Tanzania naiachilia hewa ambayo itakuwa ni sumu kwa magonjwa, itakuwa ni sumu kwa virus ya korona, akateketee katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tunaharibu kazi zako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu itakase nchi yetu, damu ya Yesu itakase Tanzania, damu ya Yesu ifunike Tanzania, mipaka yetu yote Tanzania tunaikabidhi jina uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anga la Tanzania tunaliweka mikononi mwako Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Mipaka yote ya Tanzania tunaiachilia damu yako Yesu Kristo ikatoshe magonjwa yote, bali uzima ukaingia tena katika nchi yetu, amani upendo ikatawale, na kila kilicho kinyume na kusudi lako Bwana tunakitosha katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hakuna maambukizi ya magonjwa katika nchi yetu, majanga mbalimbali, roho za mafuriko, matetemeko, vimbunga, tunakemea kwa jina la Yesu. Roho za ajali katika anga, katika bahari, katika barabara zote, tunaziweka mikononi mwako Bwana.
Bali uzima na neema yako Mungu ikae pamoja nasi hata hospitalini, majumbani, uponyaji wako Bwana ukatendeke juu yao, ukawaponya na kuwaletea uzima tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Waponye walio wagonjwa, walio wadhaifu, walio hospitalini, walio majumbani. Bwana, waponye kule waliko. Maana Watanzania wenzetu na sisi kama Watanzania uliotuchagua, tunaiombea nchi yetu, tunaombea ndugu zetu wote walio karibu nasi na walio mbali nasi.
Ukaponye kila Bwana, ukamwingizia tumaini jipya la kusonga mbele na kuinuka tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana, waponye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tunaiweka Tanzania yetu mikononi mwako Mungu, na taifa letu lote la Tanzania tunalifunika kwa wingu wa moto unaotoka juu mbinguni, ukiweka uzima tele ndani ya Watanzania wote, na amani, upendo, mshikamano ikazidi kutawala katika nchi yetu ya Tanzania. Ninaweka wakfu maombi haya tuliyoomba asubuhi ya leo, na uzima na nguvu na mamlaka kwa Mungu na ulinzi wako Bwana ukae pamoja na kila mmoja mmoja. Ninaachilia neema na baraka zako Mungu kwa kupitia ibada hii, watu wakaone matendo yako makuu yakitendeka kwenye kazi za mikono, kwenye biashara zao, kwenye familia zao. Baraka zako Mungu zikamiminike kwa kila mmoja mmoja asubuhi ya leo. Naweka mambo haya yote mikononi mwako, tenda sasa na mapenzi yako Bwana. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye mamlaka. Ninalibariki jina lako na kurudisha sifa na utukufu na shukrani. Pokea Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, katika kiti chako cha enzi, mahali palipoinuka juu sana, ni katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi sema amen. Pumzi iliyopewa na Mungu sema amen. Pumzi iliyopewa na Mungu sema amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki.